Tazama watoto wako wa kike na wa kiume tumeweza kukusanyika mbele zako katika siku hii ya leo uliyetujalia, si kwa akili zetu, bali ni kwa neema yako. Tunasema ni asante hata kwa wakati huu ambao tunaendelea kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunamsogeza mjoli wako mikononi mwako Kristo Bwana Yesu, ukamtumie kama chombo, kama upendavyo wewe katika maisha yake ndani. Bwana, wewe ndio ufurukute na kuzungumza na kundi lako sawasawa na makusudi yako. Ataonekana huku kama spika tu, lakini ndani wewe Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu. Kamwondolee roho ya kigugumizi, kamwondolee hali ya kusahau, nguvu yako ya uwepo wa Roho Mtakatifu ikamfunike, hekima kutoka mbinguni, madhabahuni pako katika kiti cha enzi na ushindi. Bwana Yesu kikawa sehemu ya maisha yake. Tazama na sisi ambao tunakwenda kujifunza, tunahitaji Bwana Yesu masikio yetu yasiyo masikio ya kusikia tu, bali yawe masikio yanayosikia na kutenda. Tazama, ndiposa tunasimama kinyume na yule mwovu shetani anayekuja kuiba na kuharibu kile ambacho Bwana Yesu umekusudia tukipate katika maisha yetu, kwa sababu umesema neno lako halitakurudia bure, bali litatimiza kila kusudi ambalo limekusudiwa kufika kwa mwanadamu, na una lengo la kila mwanadamu, hata mmoja ifikirie toba. Sio wote wapotee, bali wote waifikirie toba kwa ajili ya utakatifu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tunaamini, amen.
Amen, amen. Haleluya. Amina. Bwana Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninanyenyekea mno kuja mbele yenu siku ya leo. Ninanyenyekea na ninashukuru Mungu kwa kila nafasi tunayoipata kumega mkate wa uzima. Kila ambapo Bwana inampendeza kutumia kinywa changu kuleta neno, kutumia macho haya, mimi huwa ninachukua kwamba ni nafasi ya kusema na mimi pia, kusema na sio wale tu wanaosikiliza, bali huwa ninajikuta baadaye huwa ninarudi, ninaongozwa kurudi kusikiliza kile nilichoongea, kwa maana wakati ninaongea huwa ninaongea vile Mungu anavyonipa neema kuniongoza ninavyoweza, lakini baadaye nikirudi ninakuta lile neno linanihusu kabisa. Na neno la leo linatuhusu wengi, sio wengi, baadhi katika madhabahu hii siku ya leo, na linanihusu mimi kabisa kabisa kabisa. Haleluya. Nimekuwa tu nikisikia hili neno, haleluya. Nimekuwa nikisikia hili neno likijirudia ndani yangu. Linasema unapojaribiwa, nyenyekea na omba neema ya kuzama zaidi ndani yake Bwana Yesu. Unapojaribiwa. Kuna baadhi yetu hapa huwa tunaongea, tunapeana moyo, tunashauriana. Ninawaona hapa kama watu watatu. Haleluya. Tunaongea nao na mimi ni wanne. Haleluya. Tukumbuke wakati huu wa mwisho wa mwaka, nitaongea mimi nikiwa natoa neno wakati huu kuanzia mwezi wa 11 mwanzoni, tuseme kuanzia mwezi wa 10 mwishoni, Mungu anisaidie. Huu kwa wale watu wanaoelewa kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Ni wakati wa kuomba kutengua mipango ya adui dhidi ya uzima wetu, nafsi zetu, uhai. Mipango ya mauti inafanyika sana mwisho huu wa mwaka. Na pamoja na hayo, bado ninarudia, huwa ninasema tujue kila mtu anasubiria vitu viwili, aidha unyakuo, aidha mauti. Mungu akisema muda wako duniani umekwisha, haijalishi imani ya mtu ni ipi. Kila mtu anasubiria hivyo vitu viwili. Nia na madhumuni na tunachokumbushana hapa mpendwa, usikubali ukakutwa katika kundi la kukataliwa. Na shetani ndio anachokitafuta. Sasa wengi wetu hapa tunajitahidi kuwa katika hali ya maombi. Ukiwa katika hali ya maombi, na watu, kuna mpendo wangu hapa mmoja nilimpa moyo nikamwambia usijali na hizo changamoto unazokutana nazo, ni dalili kwamba inawezekana umegusa pabaya kwa shetani. Sasa anakuja akutoe, akukwaze, akujaze huzuni, akujaze hasira, akujaze kukata tamaa, akutoe kwenye uwepo wa ushindi, kwenye hali ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Wewe ninakupa moyo siku ya leo, kwa hali unavyoweza, kwa kadri unavyoweza, beba watu uliopewa kuwabeba kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wabebe kwa focus. Haleluya. Unajua, namshukuru Bwana Yesu.
Amen.
Wiki ijayo, Jumatano ijayo, sitaweza kutoa somo kwa sababu Mungu akitupa neema, Mungu akituwezesha, nitakuwepo ule mkoa ambao kijana wetu yuko mafunzo ya jeshi. Nitakuwa kule kwa ajili ya ile shughuli ya yeye kumaliza. Kwa hiyo saa zile zile na nyakati zile tutakuwa katikati ya hiyo shughuli, nitashindwa kutoa somo Majumatano. Na kwa hilo ninamshukuru Mungu sana kila mmoja aliyetumia muda wake kumuombea. Na kuna mpendwa wangu mmoja hapa nilikuwa namchekesha, namwambia lazima kanuni yao wakikaa kwenye gwaride ukakamavu, wanasimama ukakamavu mpaka awe na ndugu, awe na rafiki, awe na mtu ambaye ni raia wa kumgusa bega, ndipo atatoka ile hali ya ukakamavu aanze kuongea na watu. Ndio maana nakumbuka nilisema kwenye somo la zamani, nilijitolea kumfanyia hivyo rafiki yake mfulani, maana yake rafiki yake familia yake iko huko nchi za nje huko. Haleluya. Ila nikamwambia mpendwa wangu hapa, sitamgusa huyo kijana mpaka nimempa Mungu utukufu kwa maombi. Haijalishi pale wataniona mwenda wazimu, wataniona sijui nini, shauri zao. Mimi ninajua aliyemfikisha pale ni Yesu Kristo. Turudi kwenye somo letu hapa. Yakobo 1 mstari wa 2 mpaka wa 5 unasemaje? Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mpendwa wangu, kumbuka kuna somo tulipewa hivi kitambo. Bahati mbaya tu unakuta utaalamu wangu inabidi niwe makini zaidi. Kama sasa hivi ninatumia vifaa viwili kurekodi sauti kwa sababu nimejikuta Jumatano mbili tofauti ninarekodi somo alitokei, sauti haitokei, inakuwa kifaa nimekiweka nadhani sio vizuri. Haleluya. Nilitoa somo nikasema Roho wa Mungu alikuwa ananikumbusha wiki kadhaa mfululizo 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 inajirudia. Na akaniambia shirikisha wapendwa, shirikisha wamama ambao mnasikilizana na shirikisha wale ambao wanasikiliza kile ambacho napitisha kwako, kwamba muda wote mpendwa, omba vitu vinne. Ukijaribiwa, ukipitia wakati, omba vitu vinne. Cha kwanza, imani. Imani kwamba Yesu Kristo unayemwamini anajua, ana nguvu, anaweza, anakujali na atakutengenezea njia, utapita. Majaribu tunapitaga wapendwa, hatuyaruki, hatupiti chini yake, hatuyazunguki. Mara nyingi hatuyazunguki. Labda kama ni umetegeshewa mtego hivyo mbaya, anaweza Mungu akakuzungusha ukapita njia nyingine. Lakini kama ni jaribu ambalo unatakiwa upite ili ukomae, ili uhesabiwe siku ya mwisho katika wale washindi. Maana Mathayo 24 imetuambiaje? Mathayo 24 si inatuambia lakini yule ashindaye. Mathayo 24 nitasoma mstari ni wa 13. Inasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Kuna kuvumilia. Kwa hiyo cha kwanza, omba imani kwamba hauko peke yako. Mungu anakuona, anakujali, anakupigania, hajakutupa, hata acha ushindwe. Cha maana ni nini? Hicho hicho imani. Haleluya. Cha pili, omba unyenyekevu. Omba unyenyekevu. Shetani akikuletea kitu anatafuta ile ubinadamu uinuke, hasira, kwa nini huyu anafanya hivi, mbona? Wewe nyenyekea, nyenyekea, usienende kimwili sana. Na tatu nikasema nini? Uvumilivu. Uvumilivu.
Uvumilivu wa bila kulalamika wala kunungunika. Mimi huwa inanipata hiyo sana. Nasema mbona hapa sielewi? Mbona hii inaenda hivi? Roho wa Mungu ananirudisha. Au mpendwa naye ongea naye unakuta mara nyingi ananisaidia kukumbuka, tusilalamike, tusinungunike, hebu tutubu hapa. Na mwisho ni subira. Subira ya kusubiri. Kuna watu hapa wengi, napenda somo baba mchungaji alilisema jana, sikuwa sehemu nzuri, lakini nilirekodi pamoja na kelele nilizokuwa nazo nilipokuwa sehemu ya kelele, nilirekodi. Alisema wengi wetu hapa tumeitwa ni walinzi wa familia. Ni walinzi wa familia. Tunaomba Mungu, baba mchungaji siku nyingine akiileta hilo somo niwe sehemu nzuri ni rekodi sauti. Ni walinzi wa familia. Nadhani amerusha audio fulani hapo. Nitafuatilia ukute nilo somo. Wewe ukiwa mlinzi wa familia, wakati anafundisha, Roho wa Mungu akawa anajaribu kunisaidia nielewe zaidi. Hebu niambie, unapambana na alifafanua hili neno, unapambana na vitu vilivyojisimika kwenye familia kuanzia karne na karne na karne na karne na karne. Hujui walitoa sadaka za aina gani na kafara za aina gani. Walichinja ng'ombe, waliua watu. Unajua hata wachawi wanavyofunga kavu, hiyo ni kafara. Ni kujitoa, wanajitoa dhabihu. Baba mchungaji atanirekebisha hapa kama ninakosea. Sasa tunapoenda kwenye maombi, wewe sanya nguvu, omba nguvu ya kiwango kile. Usiwe distracted na majaribu. Nimekumbuka mfano wa kijana wetu jeshini. Nafuatilia masomo yao, kuna mtandao ukijiandikisha mle unalipa hela ndogo sana. Kila wiki wanakuambia wanachofundishwa. Kwa sababu huo mtandao pia unakuwa unaandika barua inamfikia siku mbili kule kumpa moyo. Na mwenyewe alikuwa hata akipiga simu anasema msiache kuandika hizi barua, japo nafasi yake ya kujibu ni ndogo. Wanafundishwa kufocus. Neno la kufocus ina maana wewe unataka kuelekea pale, wewe unakimbilia taji ile pale. Nakwambia hapa katikati kama kuna miba, kama kuna mto umejaa umefurika, kama kuna nini, wewe unaangalia unakotaka kufikia. Focus ni mojawapo ya vitu wanafundishwa, na mengine yote wanaofundishwaga hayo. Sisi tunajua focus yetu, mpendwa. Usitake kukutwa kwenye kundi la waliokataliwa, kwa sababu kuna kitu kilipita hapa kikakukwaza ukakibeba moyoni. Usikibebe. Mimi nakuelezea, ninapata yani ninapata moyo kwamba inawezekana. Sina uhakika sana, lakini inawezekana kabisa. Kuna baraka, kuna breakthrough, kuna upenyo umekaribia hapa karibuni, kulingana na majaribu ninayoyapitia sasa hivi. Sio tu kutoka sehemu moja, sehemu kama mbili au tatu kwa wakati mmoja. Lakini ukiangalia wale watu ninaowabeba wavuke. Hey, kaya sanda. Yaani wale watu ninaowabeba wavuke. Nitalegeza uzi hapa. Nitakubali nikwazike hapa. Nitakubali ning'ang'ane. Oh, mbona, mbona. Kweli nitakuwa mimi wanajuaga malaika wametuzunguka. Hata malaika wataniangalia watasema na huyu mama naye. Ona anasonga mbele. Hawa watu wamekaribia kupata majibu. Ona ameng'ang'ania hichi kikwazo hapa amepewa. Ona ameng'ang'ania hichi kitu kimemkuta hapa. Angalia taji. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja huwa anasema hivi. Yeye anafundishaga neno la kusema kutimiza hatima. Na anahimiza hata wanaotumika chini ya huduma yake wasiwe malegalege, wasiwe legelege. Kwa maana hata wakifanya huduma walioitiwa kwa ulegelege, kuna maneno na maswali magumu ya kujibu siku ya mwisho. Kwa hiyo yeye kule anaongeaga hata na waombaji. Anasema muombaji ni mlinzi. Sasa katika kuomba usikubali kitu kikuondolee mamlaka, haki ya kuondolee uwepo wa Mungu, haki ya kujibiwa na kusikilizwa. Wewe jifunze jifunze kama kudharau hivi. Yaani uyaone. Alafu mimi Mungu ananiambiaga hivi, muombee huyo mtu, muombee toba. Muombee toba. Yaani mtu amekukwaza, kiukweli kakuonea, kiukweli kakudhulumu, kiukweli hajakutendea haki, lakini unaambiwa huyu nataka umuombee toba mpaka hiyo hali unayoisikia hiyo Moyo wako hujakaa vizuri mpaka ukae vizuri. Muombee tu toba, kwa sababu ananiambia huyo mtu anatumika ukute bila kujua, au hata kama anajua sio kupenda kwake. Kwa sababu mpendwa, hakuna mtu mwenye akili timamu atafanya kitu kibaya, atakufanyia dhihaka, dharau, atakudhulumu, atakutusi, atakukanyaga bila huna makosa, wakati asahau kwamba kama atakumbuka mwisho wa siku nina hatari ya kuingia jehanamu. Wakati ule huyo mtu anakuwa amesahaulishwa. Yaani anakuwa ufahamu, wamekamata ufahamu ni kama tena anakuaga anajiona ana haki, yuko sawa kabisa, ana haki ya kusemesha vile, ana haki ya kufanyia vile. Sisi watumishi wa Mungu tunapitiaga mambo mengi. Kuna watumishi wa Mungu ninawafahamu, wengine wako hapa. Kuna wapendwa wako hapa, ni waombaji. Sisi wote ni watumishi wa Mungu, sio kwamba tu ni madhabahu. Kuomba na kuelekeza watu neno la Mungu ni utumishi wa kiwango kidogo, lakini bado ni unahesabika katika waliofanya kazi ya Mungu. Unakuta unafanyiwa dharau, unafanyiwa dharau mpaka unashangaa. Unasema inakuwaje hapo? Wewe nyenyekea tu. Nyenyekea. Ombea huyo mtu toba ili upate nini? Upenyo wa kusonga mbele na maombi. Mathayo, haleluya. Mathayo mtakatifu sura ya 5, ukianza kusoma mstari wa 44 hapo inasemaje? Inasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Mstari wa 46, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? 47 inasema tena, mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mpendwa wangu, kuwa makini sana na watu wanaokukwaza. Yaani kuwa makini, sio kuwa makini kwa kuangalia kwa hasira na uadui. Kuwa makini kwa sababu wale inawezekana ikawa ni silaha kali ya kupenya kuelekea kwako wewe na maombi yako yasifike mahali popote. Shetani yeye huwa hapigani vita za kijinga. Shetani huwa anaangalia, ana mapepo yale yanayotufuatiliaga. Si yametuzoea toka tumezaliwa, yamo kwenye familia, yamo kwenye maisha yetu. Yale mapepo huwa yakaagi mbali. Yanajua huyu nikileta kwazo kupitia mtu huyu litamuuma zaidi. Nikileta jaribu kwenye eneo fulani. Kwa mfano, shetani anajua zamani ulikuwa una shida na dhambi fulani. Analeta mtu anakukumbusha ile dhambi, au analeta jaribu kupitia lile eneo. Hapigani vita vya kitoto. Anataka atutoe kwenye uwepo. Wewe endelea kunyenyekea. Anayekuudhi, kuwa makini na haraka sana. Omba Mungu akusamee kwa maana umekwazika, wewe ni binadamu. Omba na Bwana Yesu amsamehe. Muombee Mungu amfunulie sehemu ile ambayo yeye anaweza akarekebisha. We muombee tu. Kazi ya kumbadilisha mtu ni ya Roho Mtakatifu. Na unakuta mwingine inawezekana huyo anayehusika, samahani kuna kitu kimeanguka hapo kitabu. Anayehusika inawezekana anakuona wewe ni mtu wa chini sana kiroho. Wapo watu wawili hapa najua wanapitia hicho. Na mimi ni mmoja wapo napitia hicho. Yaani unadharauliwa wewe kiroho, unaonekana ni mwenda wazimu tu. Yaani wewe unapoteza muda wako tu. Yaani wewe umechanganyikiwa tu. Yaani wewe ni mtu wa hasara tu. Nyenyekea. Nyenyekea. Hasa kama unajua unachofanya, unamtafuta Mungu, unatafuta kumpendeza Bwana, unatii sauti ya Bwana, nyenyekea tu. Waombee wanaokukosea, ili maombi ya wao watu unaowabeba, Bwana hesabu kazi uliyoifanya, sio kazi yenye mawaa, sio kazi iliyokwamakwama, Sio kwamba unafanya kazi ya Mungu bila hekima, kwa ulegevu yani. Wewe kama vita inakuja, unaona vita inakushinda nguvu, si hekima inasema urudi kwa Bwana kuongeze nguvu na akupe hekima? Sasa kama kwenye ile vita na lile jaribu, wewe umeng'ang'ania na kukwazika, umeng'ang'ania na kulalamika, umeng'ang'ania, tunalia, wengine tunalia machozi, wengine machozi yetu yako karibu. Mimi ni mmoja wapo. Nikifurahi wanangu wanachekaga kweli. Sasa mama, una saa nyingine unatushangaza. Nikifurahi sana nitalia. Kama ninajua Jumatano ijayo nitalia tu. Hiyo ninajua. Nikiombea mtu sana, nina hisia, naanzaga kulia, sijui naguswaga na hisia sijui. Nikikwazika saa nyingine inauma. Lakini usijali, ukishalia wewe futa machozi. Kama ni machozi kwa sababu ya kukwazika, sababu umedharauliwa, futa machozi tu. Mwambie Bwana Yesu, nipe neema ya kusimama, nitembee na wewe. Kuna mahali hapa ningefanya tofauti, atakuelezea hapa labda ungefanya 1 2 3. Lakini kama ulifanya kila upande wako umemaliza, mwachie Yesu, mwambie sasa ninaendeleaje mbele. Atakwambia hapa fanya hivi, fanya hivi, songa mbele. Ukikumbuka kuna mpendo wangu hapa tulikuwa tunaongea naye siku 2 3 zilizopita. Yesu alidharauliwa kiasi gani? Hebu fikiria. Alitemewa mate, alipigwa mijeledi. Yesu si ndio alienda akaponya watu, alifufua watu, alituletea injili, alitenda mema, aliilisha watu mkate na samaki. Mema yote aliyotufanyia, angalia yaliyompata Yesu Kristo ili mimi na wewe tuokolewe. Tukawa tunajipa moyo na mpendo wangu, tunasema kiukweli katika majaribu tunayopitia hakuna hata mmoja aliyepitia majaribu sawasawa na aliyopitia Yesu, hata kwa sekunde mbili. Najua kuna shuhuda tumesikia hivi karibuni, kuna wenzetu wa Somalia, wakiokoka wao ni sentence ya mauti, ni hukumu ya mauti, wanawindwa kuuawa, Mungu anaruhusu, wanakamatwa, wanakatwa katwa, wanachomwa, wanateswa vitu vya ajabu sana. Kuna wenzetu wanapitia mapito hayo, lakini kwa sisi, wewe chukua jaribu hilo, sema Mungu, hapa ichukulie kama ni ngazi, ichukulie kama ni nafasi ya wewe Mungu kukuongezea nguvu zake, kukuongezea uwepo wake, kukuhesabu katika watu wake anaoweza kuwategemea. Ukiangalia yanayotokea duniani sasa hivi na yanayokuja mbele yetu, kama Mungu akiendelea kutuweka, akiendelea kutupa nafasi ya kutengeneza kuwapa hapo duniani, majaribu yatazidi kuongezeka. Sikwambii kukatisha tamaa, sikwambii ili kukupunguza nguvu, na kuambia ili ujifunge mkanda ipasavyo. Haya tunayoona sasa hivi ni rasharasha. Tuliambiwa kuna neno hapo ninaongozwa tu niliseme kwa Kiingereza, judgment will start in the house of God. Yaani hukumu itaanza kwenye kanisa la Bwana. Ndani ya makanisa kuna makwazo yatakuwepo, yasikupotezee uwepo. Wewe songa mbele na Yesu. Wewe tenda mema. Wewe nyenyekea. Wewe omba. Wewe omba neema ya kuelewa. Simamia kile Mungu alichokuitia. Kama unawaombea familia, unaombea watoto wako, unawaombea, wewe simamia, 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 simamia. Na ujue utakao waombea, shetani atawainua wakukwaze. Unaopaswa kuwaombea zaidi ndio hao shetani atawainua wakukwaze zaidi. Akitumainia kupitia lile kwazo, wewe utasema huyu mtu mimi siwezi kumwombea, ameniuzi. Waombee. Waombee vile Mungu anakupa neema. Wengine unakuta unapewa neema ya kuona. Kuna wapendwa wetu hapa wana neema ya kuona. Wapo, ninawajua kama wako watatu. Wana neema kabisa, wanaoneshwa huyu hivi na hivi na hivi, kwa ndoto, kwa maono, kwa dhamiri njema, kwa uongozi. Unaambiwa huyu ombea eneo hili, huyu ombea hiki, huyu ombea kile. Mpendwa, hakikisha Yesu aandike. Unakumbuka vile vitabu vya Ufunuo wa Yohana? Kuna vitabu vitakavyofunuliwa. Wewe iandikwe umefanya kazi ya Mungu kwa unyenyekevu wote na kwa kadri Mungu alivyokupa neema. Mathayo 5:38 mpaka 42 inasemaje? Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu muovu. Lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Ili andiko nikwambie siri mpendwa. Mimi binafsi nilikuwaga silipendagi ili andiko hata kidogo. Lilikuwaga linibariki hata kidogo. Kwa sababu mimi nilikuwa nimepitia kuonewa mno kwa kiasi cha kutosha, nilikuwa nimechoka kuonewa yani. Unajua kuonewa inaumiza sana. Lakini ili andiko siku hizi ninalipenda, afu naliangalia nasema Mungu hapa anatupa mbinu. Mbinu za kutuvusha, mbinu za tusiingie dhambi, mbinu za kuruhusu yeye. Hapa nimekuja kuelewa, hapa Mungu anaruhusu, unamruhusu akupiganie. Kuna mpendwa, kuna ushuhuda mmoja kidogo. Kuna mtu fulani ambaye kwenye mambo haya ya pesa haya ya kusaidiana, haleluya, mambo ya kuisha vizuri, kwa sababu yeye wakati wa alipoahidi kurudisha, na kiukweli ile pesa ilikuwa imetoka mahali kwenye mahitaji, kwenye matumizi, alipokumbushwa kurudisha alileta lawama sana, lawama na dhihaka, na matokeo yakuwa mazuri. Lakini Roho wa Mungu akaniambia huyo akija kurudi atakujaga kurudi siku moja. Akirudi anahitaji msaada, utampa. Utampa. Sikushangaa sana kwa sababu ili andiko nililikumbuka. Ni mtihani ambao Mungu ananiambia utakuja na ananitayarisha nisije nikashindwa huo mtihani. Unajua mitihani unayoshindwaga itajirudiaga tu. Itajirudia mpaka ufaulu. Hiyo nilijifunzaga miaka mingi sana. Mtihani ukiambiwa katika malumbano nyamaza, wewe ukajibu wakati umeambiwa rohoni unasikia sauti inasema nyamaza. Ukijibu tu ule ubishi unakuwa moto, utaongezeka, utakuwa mbaya zaidi. Na kwanza itaishia wewe, utakuja kushindwa huo ubishi, utajikuta inabidi uombe msamaha. Hii sio ujinga, hii sio upuuzi, hii sio kama Mungu anataka kutuonea, ila tunapoambiwa akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo, mpe kile ambacho uko tayari kupoteza. Tunaona mimi makosa niliyofanya, nilitoa kitu ambacho hiyo pesa ilitoka mahali ambapo ilikuwa inatakiwa. Usitoe kiasi ambacho huwezi. Toa kile ambacho ikitokea, yaliyotokea ni sawa, wewe umefanya unachofanya. Kama huna kweli kwenye bajeti yako, huna. Sio kama unalazimishwa kukopa kama hauna. Kama Mungu anakuambia hii pesa inatakiwa iende kwenye huduma ile pale. Usiwe kama yule nabii mzee. Unakumbuka ushuhuda wa nabii mzee na nabii kijana? Nabii mzee alimsababisha nabii kijana akakiuka maelekezo ya Mungu, aliishia kuraruliwa na simba. Kama umeambiwa hii pesa ni kwa ajili ya kazi ya Mungu hii hapa, anakuja mtu anakukopa, achana na yule mtu anayekopa, atapata mwingine wa kukopa. Yaani wewe tii sauti ya Mungu, tena upende kutii sauti ya Mungu haraka. Ninaguswa kugusia ili eneo hapa kwa maana wengi ni kina mama. Nilikuwa namshirikisha mpendwa wetu mmoja hapa. Tunapoomba, kama sasa hivi tuko kwenye maombi, tafuta mbinu, kiwango kidogo na kiwango kiasi unachoweza, ambacho unajua Mungu atakuelewa hichi kiwango. Sio cha kumpa Mungu na mtupia chenji, na wala sio kwamba umekiuka kwenye mahitaji ya familia. Ila unavofunga ile pesa ambayo ungekuwa unakula chakula kila wiki, jaribu uwe na mahali madhabahu unapeleka madhabihu yako. Madhabahu ambayo Bwana Yesu anaitambua. Mtumishi wa Mungu ambaye unajua anafanya kazi ya Mungu kweli kwa utakatifu. Ninakupa siri ambayo mimi mwenyewe nimeihakikisha. Kutoa sadaka sio kiwango, ni ile roho na nia. Na mpendwa wangu nikawa namuelewesha mmoja wiki hii, usitoe kimya kimya. Baba mchungaji hapa alinisaidia sana ile eneo. Usitoe kimya kimya, inenee, iombee, isemee Mungu kupitia sadaka hii, ninaomba unisikie maombi yangu 1 2 3. Ninaomba unitoe mahali 1 2 3. Hiyo ni zoezi ambalo mimi najitahidi sana kuwa makini, kwa sababu nimezoeaga huwa natumaga tu sadaka, naamini Bwana atatenda. Naendelea na maombi yangu ya ratiba yangu ninayoomba, naendelea na kile Mungu anachonipatia. Lakini wakati ule unatoa sadaka, hata kama unairusha kwenye simu, Sema, Mungu, ninaomba kiwango hiki ndio nina neema ya kutoa. Ninakitoa kwa mtumishi wako, kikafanye kazi yako. Ninaomba Mungu 1, 2, 3, 4, 5. Na ukumbuke katika haya maombi tunayoomba, Bwana Yesu, kuna wakati, hili pia ninaongozwa kusema sasa hivi, kuna wakati Bwana itabidi akutenganishe na watu fulani fulani, aweke mipaka na watu fulani, yani mipaka. Kuna mipaka ya kushirikisha watu fulani mambo yako, ukute hawana neema au wamefungamana, tunaziita soul ties, vifungamano vya kinafsi. Kuna watu wamefungamana nao nafsi, yale mambo unaowashirikisha wanalazimika kuyasema kule na kule hakustahili wayaseme. Ninaongea na mtu hapa, sijui ni nani. Utakuta kupitia haya maombi Mungu anakuonesha huyu mtu, uwe na mipaka mambo unayomshirikisha katika maisha yako. Sio kila kitu utamshirikisha kila mtu. Na kina mama, mimi ni mmojawapo, ninajifunza hili eneo sana. Mungu amekuwa anaenda ananiwekea watu, huyu mshirikishe hiki, huyu mshirikishe hiki, huyu simshirikishe hiki na hiki, huyu hivyo. Mengine anasema haya kaa nayo mwenyewe, haya hivi. Tunaenda hatua kwa hatua, kwa sababu kuna wengine ukiwashirikisha hawana neema ya kuyabeba yale mambo, hawana hekima ya kuyabeba yale mambo. Hata kama wakikuombea, sio sehemu yao kukuombea lile jambo. Kuna mengine, kuna mtu ataweza kukubebea, kuna mengine utayabeba wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Mungu anakupa neema, hapa funga, omba. Hapa omba, hata kama hujaweza kufunga. Hapa endelea, unaomba kila siku, kila mara hili neno. Yaani unakuwa unaomba kama vile sijui, yani Mungu aturehemu. Kama vile unagonga mlango ambao hujafunguliwa. Ka, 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 unagonga, unagonga mpaka unapata amani rohoni. Hapa hiki kitu niache kukiombea. Kwa sababu mambo mbalimbali na watu mbalimbali wako wanapitia mambo tofauti, vifungo tofauti, majibu yao ni tofauti. Wewe kazi yako muombaji ni kuomba. Usitegemee utaeleweka, utapendwa na watu wote, utaeleweka na watu wote, utaishi. Mimi sihitaji kuheshimiwa kwanza na watu. Kwanza naogopaga sana heshima. Sisi tunaoitwa wamama, naogopaga hiyo heshima kwa sababu ni wajibu. Mtu akishaniita mama tu nasema, nimeongezewa mtu wa kuombea huyu. Ndio nikiombaga nasemaga, Mungu, naombea watoto wangu wa kuzaa, naombea watoto wangu wa kulea. Ninao wa kulea wa kutosha. Na Mungu akiwaleta wengine, najua Mungu ametaka na huyo aje. Kuna wengine wanakuja inbox kabisa anakuambia, mama, naomba unilee kiroho. Ni wajibu ule. Ni wajibu, sio sifa. Ni mzigo, ni wajibu. Ndio maana unaona sisi tunakujaga tu tunatoa. Mimi nakwambia hilo shambulizi la audio nina jumbe kama 3, inabidi nizirudie. Umeona? Ni sawa tu. Na mimi pia inabidi niwe makini kwenye vitu hivi vya technology. Ndio maana siachi kuja nikisema. Ndio maana nashukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Inaniweka katika hali ya kuomba kila siku. Hata kama niko katikati ya ratiba za majukumu, ninajua kila siku saa fulani, saa fulani ni saa ya maombi, isipokuwa Jumapili. Ni neema kubwa sana. Wengi hawaithamini mpendwa. Nakwambia kuna watu wangapi nimewaunga kwenye kundi hili na maombi na wana bando. Sizungumzie wale wasio na bando. Sizungumzie wale ambao kuna wakati hamna bando. Kuna ambao wako wana bando lakini hawaoni umuhimu wa kuingia kwenye group la maombi, saa ya maombi. Sio kwamba sisi tujipige kifua, hamna. Ni Yesu anajua huyu nimpe neema ya kunyenyekea na kutafuta kuingia hapa ili nimsaidie. Haleluya. Nisichukue muda sana, naona muda umekaribia. Nitamalizia na Wagalatia 5:22 mpaka mstari wa 26 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure, Tukichokozana na kuhusudiana. Jitahidi kukariri Wagalatia 5:22. Iwe ndio kiongozi chako, kutegemeze. Kupitia jaribu, mwambie Bwana Yesu, ninaomba matunda ya Roho wako Mtakatifu yazidi kumea, yakue ndani yangu. Utaki mpendwa, kupitia majaribu ambayo lazima tupitie duniani hapa mpaka Yesu akirudi, majaribu yatakuwepo. Usije kuhesabiwa kundi la wale na kukataliwa. Bwana Yesu akubariki sana na asante sana kwa kutumia muda wako kunisikiliza siku ya leo. Amina, amina.
Amen, amen. Mungu akubariki mchakazi wa Bwana.